Ukisoma hiyo Yeremia 29 11, anasema mimi nitawakusanya kutoka mbali huko waliko,
If you read that book of Jeremiah chapter 29, he says, I will gather you from afar off
niwalete mpaka nchi ile waliofukuzwa,
and bring you to the land that you are taken captive,
niwaonyeshe mahali walipochukuliwa mateka ni wapi.
and show you the exact point where you are taken captive from.
Hata leo huoni baraka wa tena.
For you today not to see blessings again.
Ulimwacha Mungu abarikie wapi?
Where did you forsake the God that blesses?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulinung'unika wapi?
Where did you murmur against?
Ulikaa vikao gani vya manung'uniko?
Which councils did you sit until you started questioning?
Hata ukasema kumbe tunafanya wajinga kumbe.
We are being made foolish.
Haleluya. Na ni kweli, tangu nitoe zaka, pepo akakwambia ni kweli, nimepata nini?
Hallelujah. It's true. From the time I started giving tithe, the devil confirmed it to you that it is true. What have you received in return?
Mbona baraka sijaziona?
How come I've not seen the blessings?
Kornelio hata ifikie kufikia maombi yake na sadaka zake zifikie kufika juu.
Cornelius, for his prayers and alms to reach heaven, the book says
Kinasema chuo alifanya hivyo sana sana sana.
he did that for many days.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipojua neno kumwomba Mungu na kuwapa watu sadaka linapendeza Mungu, kinasema alifanya hivyo sana sana mpaka vikafika juu kuwa ukumbusho.
When he knew prayer and giving alms was pleasing to God, it says he did that for many days until it reached to heaven to be a remembrance.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujafikia baraka, haijakuwa ukumbusho.
You have not attained blessing because your prayers have not been a remembrance yet.
Baada ya Mungu anakuangalia, anakupima
God is still proving you, your love and your faith and your love.
pendo lako na imani yako na kupenda kwako. Amen.
Amen.
Hata fedheha zimekuja, akuone bado waendelea kusema hii ndio kweli.
Even shame has come your way. But for him to see you, you are still continuing, saying this is the truth.
Hata kufilisika kumekuja, akuone hata kwa uchache wako asema hii ndio kweli.
You are in great loss, but for him to see you, even in your scarcity, you are still serving him.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not an oppressor for him to forget one's work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutupwa chini kuko
You can be cast down
na kuzongwa kuko.
and you can be distressed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupwa chini kuko, lakini hatukati tamaa wala hatuachwi.
You are being cast down, but we are not in despair, neither are we forsaken.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuona umesimama hapo hapo.
For him to see you have stood by that.
Changamoto ziko, lakini umesimama hapo hapo.
Challenges are there, but we are still pushing on.
Kama Ayubu, changamoto zilimjia, lakini Mungu akamwona amesimama thabiti wa kuamini Mungu.
Just as Job was faced with challenges, but God saw him steadfast, believing in God.
Bwana alinipa na Bwana amechukua, jina lake litukuzwe.
The Lord gave me, and the Lord has taken away. May his name be praised. What?
Mungu akasema hapa kuna mtu wangu kweli hapa.
I have my servant here.
Wewe umeona pingamizi kidogo tu, kwa nini imetoka wapi?
But you have just faced just these little challenges.
Mungu anasema sasa angalia, amenikana tayari huyu, amekata tamaa tayari tu.
You are already questioning. He has already forsaken. He has already given up.
Maana tu wiki moja amekaa nyumbani bila school fees, ni Mungu gani huyu?
Just a week of your child having been sent home, you are already questioning God.
Amen.
Amen.
Mbona natumikia Mungu asiyebariki mbona sasa?
How come I'm serving God who doesn't bless?
Mungu anashangaa sasa.
Now God wonders.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.